Nikifaulu darasani na nikiwa mtulivu shuleni.
Nikifanya vizuri darasani.
Nilikuwa nafanya kazi zangu nyumbani vizuri, mfano kwa sasa mimi ni msichana, nikiosha vyombo, nikipika nyumbani, ana uwezo pia wa kuninunulia hata zawadi ambayo naweza kuifurahia.
Kama nataka kuondoka naaga au nikiwa nafanya vitu vyangu kwa umakini na usahihi.
Nikiandika miandiko mzuri.
Nikimsaidia kufanya kazi za nyumbani.
Kutii kile ninachoambiwa.
Mama anapenda niwe mstaarabu kwa watu wengine, anapenda kitu akiwa ananiambia nifanye kwa wakati.
Mama akinipa kazi kwa wakati na nikaifanya muda huo huo na kwa weledi na kwa usahihi.
Kufaulu darasani. Nikifeli na nikiwa mchokozi.
Mtaani kimfano, kitu kikitokea afu akaniambia mimi.
Nikaondoka nyumbani bila kumwaga mzazi yoyote, hapo mamangu anakuwa anakasirika kuna kunipa adhabu yoyote.
Nikiwa nimefeli sana darasani au nikiwa nimeondoka nyumbani bila kuaga au nikiwa nimetoroka.
Nikimpiga mdogo wangu bila sababu.
Nikiendaga kucheza bila ruhusa yake.
Akinipa kazi na mimi nikamkatalia, nikamsusia afu nikaenda kucheza.
Mama hapendi dharau, hapendi kitu anakwambia ufanye kwa wakati.
Nisiwe nadharau watu wakubwa, niwe nafanya kitu ambacho ananiambia na nifanye kwa muda sahihi.
Kama nikikuta kazi alafu siifanyi. Kutokuheshimu wakubwa zangu. Kiburi. Kinachonifananisha na mama uso.
Tabia.
Ni kupika.
Na wengi sana nyumbani kwetu anasema kwamba mimi nilichukua kipaji cha mama, anakuwa anaongea sana na watu na nakuwa ni mzoefu kwa watu.
Ni kitu ambacho kinanifurahisha na mama, tabia yake, sura yake na chakula chake.
Jinsi yake na tembea yake. Kupika.
Mimi na mama tunafanana.
Sura.
Sura. Kwenye kuvaa viatu.
Kwenda kununua vitu pamoja.
I love you mama.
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 I love you mama.